Hello, karibu na karibu tena Hello Happy TZ. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Na washukuru wote ambao mmesubscribe, hata ambao hamjasubscribe. Mungu awabariki, lakini basi naomba tafadhali subscribe. Haya basi, leo naendelea na ile story yetu ya nilianza Ushagala Uganda. Na niliishia pale ambapo nilisema humu ndani watanigeuza ugali. Ikumbuke kuwa bosi wangu wa kiume alikuwa ananisumbua na pamoja na wajomba zake wawili na kaka yake. Huyu kaka yake alikuwa nje, lakini mama yake na bosi ndio alikuwa anamwambia madam kwamba nahitaji huyu msichana aolewe na yule mwanangu wa kwanza ambaye yuko Ulaya. Sasa mimi baada ya kuona hizo heka heka humo ndani, nikawa napanga mipango ya kutoka. Kwa hiyo basi nikawa nimemkumbuka yule kaka ambaye nilikutana naye kwenye ile kambi ya wakimbizi jamani, kama mnakumbuka, niliishi na mama moja kambi ya wakimbizi, alikuwa ni nesi yule mama. Basi yule kaka alivyokuja, tukaonana, tukaanza mipango ya kutoka Mbarara kuelekea Kampala. Sasa kabla ya kuondoka, yule kaka anaanza kunitongoza tena. Ananiambia mke wake aliondoka, kaenda Ulaya, kaolewa na mzungu, sijui nini. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nakuona kama kaka yangu tu. Na wakati huo ndugu zangu sina wazo la kuwa na mwanaume kwa sababu mimi nishaacha mtoto nyumbani na nina ma stress kibao, nawaza haya maisha ya huku ugenini itakuwaje. Kwa hiyo sikuwa tayari kuwa na mahusiano. Bahati nzuri yule kaka alikuwa mwelewa, hakunisumbua akaniacha. Tuko kwenye gari ananiambia samahani, kiukweli mimi nina mke na watoto. Mimi nikaona tu upuuzi, wala sikutaka kuongea mengi, nikamwambia haina shida. Tulivyofika Kampala tukapokelewa na mke wake na binamu yake. Unajua kwa mara ya kwanza wale wananiona walihisi mimi ni kimada wa yule kaka. Baadaye, baada ya kuzoeana ndio wananieleza hiyo story. Unajua sisi tulijua 1 2 3. Nikamwambia wala. Nashukuru Mungu niliishi nao vizuri sana. Sasa tukawa tunapanga tena mipango ya kutoka Kampala kuelekea Mbale kwa mama yake yule kaka. Kwa sababu tuliongea kwamba mimi naenda kukaa kwa mama yake na yule kaka. Basi safari ikaiva tena. Tukaelekea Mbale, ni mbali mno. Tumefika kule walikuwa na shughuli ya kumkumbuka baba yao alifariki. Kwa hiyo baada ya kufanya ile shughuli ikaisha, safari sasa wao wanapanga kurudi, lakini yule kaka anajua mimi nitabaki pale. Bahati nzuri mke wake akaniambia, Happy, hapa huwezi kubaki, turudi wapi? Kampala. Anyway, safari ikaiva tena tukarudi Kampala, maisha yakaendelea. Baada ya muda mimi nilichoka na nyumbani wakawa wananisumbua. Umeona yeye mtoto anaumwa sijui nini. Nikamwambia jamani mimi sasa imefika mwisho, narudi wapi? Nyumbani. Jamani kumbukeni nilikuwa nimefika Uganda kwa ajili ya kusoma. Nashukuru Mungu yule dada alikuwa anajua Kiingereza, akanifundisha fundisha kidogo nikaondoka na basics. Angalau nilikuwa najua kidogo kuongea Kiingereza. Kwa hiyo nilivyofika Bongo mimi nikarudia mitihani yangu. Kwa bahati mbaya nikafeli, nimerudia mara mbili nikafeli. Sasa nikawa nawaza nitafanyaje? Umeona? Siku moja niko duka fulani vila stationery na M-Pesa. Kuna dada nikamkuta pale. Nikamwambia dada, mimi natamani kufanya kazi kama hii. Akaniambia inatakiwa uende ukasomee kompyuta. Basi yule dada akanielekeza sehemu ya kwenda kujifunza kompyuta, ni kwa wifi yake, nikaenda. Nikalipia kama miezi miwili, nikasoma, baadaye nikawa naelewa kidogo kidogo. Kwa hiyo nikawa muda mwingine namsaidia yule dada kazi za stationery pale pale kwa sababu alikuwa anafundisha na ana stationery kwa chini. Nikajifunza kupiga picha, kuprinti, kutype, vitu vile vya stationery mnajua. Sasa mle ndani kulikuwa na mfanyakazi mmoja na yule mke na huyo mwalimu na mme wake. Baadaye yule mfanyakazi mwingine wakamuondoa, sijui aliondoka mwenyewe sikumbuki. Kwa hiyo sasa baada ya kumuondoa yule msichana, ikabidi mimi nichukue ile nafasi. Baadaye nikafanya fanya kazi, mme akageuka akamwambia mke wake kwamba asibaki stationery, abaki nyumbani. Kwa hiyo mimi nibaki pale. Changamoto ikaja, vitu vingine sivijui. Kwa hiyo mwalimu wangu sasa atakuwa mme wake na huyu dada. Mwanaume ananiambia hawezi kunielekeza vyote mpaka nimkubalie ombi lake. Tukawa tunavutana vutana vutana. Baadaye akatokea mzungu, anatafuta mtu wa kuishi naye, ni mbabu hivi. Basi mimi nikaona ehe, hii ndio chance ya kumkimbia huyu bosi. Haya maisha yakaanza tena na mzungu, nimeishi na yule mzungu, lakini ni kama mke na mume.
Kiukweli mimi nilikuwa na stress nyingi. Kwa hiyo baada ya muda mahusiano ya kimapenzi na yule mzungu yalikufa, ikabidi yeye atafute mpenzi mwingine. Akaniambia kabisa, Happy, we uko vizuri tu lakini kwenye suala hili la mapenzi hauko sawa. Sikukataa, nikamwambia ukweli, ni kweli tangu nimepata mtoto mimi siko sawa kiakili kiukweli. Kwa hiyo hata mahusiano ni magumu kwangu. Akatafuta mchumba na huyo mchumba mimi ndio nilikuwa nafanya tafsiri, namtafsiria. Anakuja nalala naye pale na mimi niko mle ndani nafanya usafi, napika kila kitu, umeelewa eh? Sio kwamba nilikuwa siumii, naumia. Lakini nitafanyaje? Matatizo ni yangu mimi, inabidi nikubaliane na hali. Tumeishi baadaye mahusiano yakafa kabisa, mzungu akanikimbia, nikabaki peke yangu na mwanangu. Nakumbuka siku moja mtoto ananiambia, mama, babu hatupendi eh? Nikamwambia hamna, unajua yeye kuzuga ile. Namshukuru Mungu nilikuwa nimepata kibarua. Yaani ndani ya mwezi mzungu ameniacha na nimeajiriwa kiwanda fulani kule Buguruni. Kwa hiyo nikahama kutoka Tabata na mwanangu, nikahamia Buguruni, nikaanza maisha mapya. Kiukweli nilikuwa napitia changamoto, stress nilizokuwa nazo mimi kipindi hicho, Mungu ndo anajua. Lakini kiufupi tu maisha yaliendelea, nilifanya pale kiwandani. Baadaye boyfriend wangu ule wa Ulaya akanitafuta, tukapanga mipango tena, mimi nikaondoka tena Tanzania nikarudi Uganda. Niliacha kazi hapo nikarudi Uganda. Sasa huyo boyfriend ndio alikuwa ananihudumia kila kitu huko Uganda. Nikawa naishi sehemu moja inaitwa Kasubi. Nimekaa baada ya miezi 7 naona naishi tu, sielewi hili wala lile. Nikawa na stress tena. Na hapo kumbuke bado na stress, kwa hiyo mahusiano mimi siyawezi, nalazimisha tu mahusiano. Ni kitu ambacho ni kibaya mno. Kama una stress ndugu yangu, usije ukakubali kuingia kwenye mahusiano. Jipe muda upone ndio ufanye maamuzi ya kuwa na mtu, la sivyo utakuja kulaumu mtu. Simlaumu yoyote, najilaumu mimi kwa sababu ya maamuzi niliyoyafanya nikiamini kwamba mahusiano yatanisaidia, kumbe haikuwa hivyo. Basi baadaye mahusiano na yule kaka mimi alikufa, lakini mimi nilikuwa naishi Uganda peke yangu. Yule kaka alikuwa Ulaya. Baadaye nikamwambia mimi siwezi kuishi hapa, nataka nirudi nyumbani. Lakini kabla ya kurudi nyumbani nikasema hapa sirudi bure. Nikaenda nikafanya kozi ya kompyuta mwezi mmoja, nikafanya na customer care tena mwezi mmoja. Nikamaliza. Basi nilipomaliza nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaenda Songea kwa sababu mtoto alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikabidi niwe pale nimsaidie mwanangu kwenda hospitali, tunarudi. Wakati huo mwanangu anaumwa na mimi nilikuwa naumwa, nasumbuliwa na homa fulani inaitwa gout ya kuvimba vidole, maumivu makali kwenye viungo. Basi nimekaa kijijini baadaye sasa. Nilivyoona maisha kijijini magumu, kuna rafiki yangu mmoja akanicheki, alikuwa Kongo. Akaniambia Happy njoo Dar, nikarudi Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu, basi msisahau kusubscribe, nitaendelea na hii story. Tuonane baadaye, bye.